What is wrong with you? Afu unaniuliza mara utaacha nini? Nitaacha ukiacha na babako na mamako. Ukome, usinitoe kwenye topic wewe. Tena ukome wewe, usinibadilikie wewe. Mimi ni balozi, usinifanye nitukane hapa na makampuni yana yani nayaheshimu kuliko ninavyokuheshimu wewe. Sasa usitake nikuonyeshe sikuheshimu hapa. Wakati kuna watu wananiview, wamenifollow, wananilipa millions of money, afu usinitibue mavuu ukanibikili mawazo. Okay? I don't want to be tibuliwa on fans. Nataka kuongea kilichonileta. Wewe mwenzenu, mimi unajua natoka sana usiku, naupenda kuliko mchana, na mchana nikija jua niko live kama hivi, maana sina cha kufanya, maskini ya Mungu. Ni show usiku mauno na waimbia walevi. Yani mimi walevi ni wanangu, na nikiona mnawazingua walevi wenzangu, naona wewe vipi, mbona unataka chapati? Kwa nini umzingue mtu anaelewa? Hmm? Kwa nini ufanye mambo hayo? Yani mtu na sio hivyo tu, mimi ni msanii. Alafu nyinyi mnafikiri msanii kama naenda kwenye show mimi ninafuata tu ile mic ni perform niondoke. Mimi mbea nyinyi. Mimi napenda umbea nyinyi. Yaani mimi umbea sipendi wa kunongonezwa, sijui nisikie kesho msuto Gigi nilimwambia pia anajua, naufuatilia mwenyewe ndakuwa naunganisha dots nukta. Yaani sijaambiwa na mtu yoyote, hata ukija ushahidi ambaye wewe uliniambia lini. Na mimi mwanzo actually I'm a Gemini, ninasoma akili za watu. Yaani mimi ni mind reader mzuri sana. Nina akili sana. Yaani napenda kuna wakati jamani mjini wanatia aibu. Ko usikute ni bwana wako hapo umekaa mwenyewe, boyfriend wako huko anadhalilika, mkanye. Mkanye mchumba wako, mkanye kaka yako, mkanye mjomba wako, anatia aibu. Anaagiza michupo huko klabu anaijaza, anakwambia kwenye meza. Tena yani hawana haya na bango juu. Anaandika na jina lake alipopewa na wazazi wake utakuta, au jina alompa washikaji zake huko. Wewe sasa hizo pombe unavyoziagiza nao mabango, hujui kama zikiwa zinarudi pia inabidi zirudi na mabango. Mbona unarudisha kimya kimya? Unamdhalilisha huyo mhudumu, unamkuta mhudumu nakwambia jasho linamkatika, anataka kupitisha chini ya vigimbi vyetu. Watu tumevaa viatu virefu, unasikia tu samani samani Gigi sogea. Unaona hili sibeo lilikuwa pale. Mbona matajiri wamekuwa matajara, majarara? Ah. Ubuyu gani unataka? Ubuyu wapo mung'unya vitunda weka pembeni. Unataka ubuyu gani? Mimi naongea maisha yangu, mimi na ubuyu gani? Sijui maisha ya mtu yote. Mimi naongea mambo yanayonikwaza huko. Mimi kuna muda sina hela. Naenda zangu nimejitutumua kila kisita changu ngakitumie, maskini ya Mungu. Na mimi nionekane mjini nimeweza. Unakutana na mtu anazifanya zile Moet 20. We, shika adabu yako. Unatoa wapi hiyo hela? Wewe, uongo uache wewe. Wewe. Hivyo unafikiri mchezo? Eti mipombe. Mtu anaagiza mikreti na kwambia mikreti ya mibia na mibia. Wewe, acha uongo wewe. Sipendi uongo mimi. Mimi uongo sipendi. Yaani mimi uongo siwezi. Kwa nini uongope? Unataka chapati? Eh? Yaani mabango unakuta mtu anataka tu aonekane sijui the sexy sexy. Kwani hizo pombe zikija kimya kimya? Mabango amekewa tu maarufu kama sisi. Hii unajua Nigeria wamewaharibu watu, wanaweka yale mabango bana, boy is here, Wizkid is here, na kina GIGY Money is here. Eh, yaani ukiona bango sijui mtu maarufu lina make sense hata. We mwenzangu, mchana unauza vijola, usiku unauza ubuyu, alafu unatuwekea bango. Ukidaiwa na TCRA sijui risiti wewe za biashara zako na mabango. Ya mabango yanaponza. Na hilo bango si ulibebe uende nalo nyumbani, lio linakupokea nyumbani. Maana mnapenda mabango. Vijana wanahangaikia mabango kuliko kuhangaikia maisha yao na wazazi wao. Kijana anatafuta hela kubeba na yani na yeye anunue Hennessy aonekane kaweza, na yeye anunue pombe kaonekane. Excuse me, kunywa.